Okay, Samu hapa tena na mimi leo nitakufundisha jinsi ya kuconvert game la PS2 likiwa katika vipande kwenda kwenye ISO file. Kitu cha kwanza lazima una hii hapa USB UTIL. Yep. And then hapa kwa chini kuna this PC. Yep. Then tutafungua hapa. Yep. Mimi nikifungua hapa mimi naenda kuonyesha game ambalo labda nataka nilibadilishe kwenda kwenye ISO file. Sasa mimi magame yangu yako hapa USB games. Sasa hili hapa ni game moja, ili liko katika vipande vitatu, umeona? Yeah, hili hapa ni game moja. Hili ni game la God of War, God of War 2. Sasa nachokifanya nataka nibadilishe iliyo katika kipande kimoja cha ISO file ili nisilipoteze. Nitafungua USB UTIL hapo and then nitaenda kwa juu hapa kwenye utils hapa and then hapa nitaenda kwenye recover games. Then hapa sasa mimi nitaenda kulitafuta hilo games la God of War ambalo liko kwenye vipande, liko kwenye F hapa, then nitashuka chini hapa nisavia kwenye USB games, then nita analyze hapo, then nita close, nita load hapo game hilo hapo. Hivi vipande vipande hivyo vitatu unavyoviona hapa, yeah, hivi hapa vipande vitatu hivyo ndio ili hapa game la God of War ambalo unaliona hapa. Kwa sasa mimi nataka nili convert iliyo katika ISO file, yani nikiwa kipande kimoja, ili maana hapa ukipoteza kipande hata kimoja game halisomi kwenye flash. Kwa unachokifanya utabonyeza hapo kwenye convert hapa chini hapa. Hapa kwenye convert. Then ukiconvert hapo utachagua sasa sehemu ukiconvert liende wapi. Sasa mimi nitataka liende hapa hapo kwenye USB games. Nitaenda hapo kwenye F, then mimi nitaenda kwenye USB games. Yep. Then nita start. Then hapo sasa ndo litaanza kuconvert hapo, game ndo litaanza kuingia. Then sasa hapo utasubiri hilo hapo, utasubiri ijae hapo. Ya, ikijaa ndo kama hapo unavyoona uta close. Then uki close game ndo hilo hapo. Hivi vipande vitatu sasa hivi unaweza ukaamua ukavifuta, maana havina maana tena kwa sababu game tayari ushali convert kwenye kipande kimoja cha ISO. Kwa hiyo vipande game ile hapa God of War. Kwa hivi hapa hata ukiamua ukavifuta hivi vipande vitatu hivi unavyoona hapo, game iko katika ISO file iliyo hapo juu kabisa God of War. Kwa hivyo unaweza ukavifuta. Hichi kipande kilichobakia kimoja hichi hapa unaweza ukakitumia tena hicho hicho kutengeneza hivi vipande vitatu, yani maana game ile hapo ukisema uliingiza hivi hivi kwenye flash haliwezi likasoma kwenye PS. Kwa hiyo unabidi kwanza uliconvert uligawanye kwenye vile vipande ndio game liweze kusoma kwenye flash. Kwa hiyo kuwa makini. Utafungua tena USB UTIL hapo na utaenda sasa hivi kwenye file hapa. Then utaenda sehemu imeandikwa create game from ISO. Sasa hapa kwa create game from ISO ndio litaweza kusoma kwenye flash kama liko kwenye ISO file yani. Lazima afu lazima leo na kapicha ka CD. Kwa sasa hapa utaenda hapa mwanzoni hapo kwenye F, then hapa tutachukua game ambayo liko kwenye ISO. Huu upande niliopo sasa hivi nachukua game ambayo liko kwenye ISO ambayo sasa ndio hiyo hapo God of War hilo. Then upande wa pili hapa hivi ni upande ambapo unataka ulisevie game liende sehemu gani. Mimi hapa nitataka labda liende pale pale. Nitaenda kwenye USB games, then nita select pale. Ya, nataka liende pale pale. Then sasa hapo kitu kingine cha kuzingatia hapa, hapo utaacha hapo hivyo kama ilivyo hivyo kwenye auto, then hapo usiguse, acha hivyo hivyo, and then mwisho wa siku then uta create. Then hapo utasubiri mpaka ijae. Ya, kama ilivyo hapo itaisha jaa, uta close hapo, and then uki close hapo, uta close hapo, and then utafunga hapo. Sasa tunaona sasa game hili hapo. Hivi vipande vitatu tunavyoviona hivi vimeanzwa na UL, UL namba namba, hilo ndio game sasa. Inabidi uviingize vyote vikiwa vitatu hivyo hivyo Ili game kwenye flash, ili game lisome kwenye PS kama imechipiwa, yani kama PS imechipiwa kutumia hiyo, game lako litaingia na game litasoma fresh. Kwa hiyo hapa ndo njia ambayo unaweza ukaitumia pia. Kama magame labda yako mengi unataka uyaweke kwenye ISO, hiyo hapo ndo njia ambayo unaweza ukaitumia wewe kutunza magame yako. Then kama unataka kulifanyia.